Ndo vilabu ambavyo vitaiwakilisha nchi kimataifa kunako michuano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, ambapo leo draw ya makundi imeweza kupangwa kwa pande zote mbili, ikihusisha timu ambayo itakutana na Young Africans hatua ya awali, lakini pia timu ambayo itakutana na Azam FC kunako hatua ya awali. Wananchi Young Africans wameweza kupangwa kukutana na timu kutoka Vita kutoka Burundi inayofahamika kama VitalO FC ambayo ni hatua ya kwanza kwa upande wao, lakini Azam FC wamepangwa kuweza kukutana na klabu ya APR FC kunako mchezo raundi ya kwanza. APR kutoka Rwanda, ambao hii itaenda kuwa ni mechi ya kwanza ya awali ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Mchezo wa kwanza utafanyika Azam Complex kati ya Agosti 16 na 18, huku ule wa marudiano ukipigwa jijini Kigali, Rwanda kati ya Agosti 23 na 25. Kama Azam FC watafanikiwa kusonga hatua inayofuata, watakutana na mshindi wa jumla wa mechi nyingine kati ya JKU ya Zanzibar na Piramidi ya Misri kwenye mchezo wa raundi ya pili ya awali, na mshindi ataingia hatua ya makundi. Hiyo ndio mambo ambavyo yapo katika timu hizi mbili ambazo zitaenda kuiwakilisha timu au timu za Tanzania kunako michuano ya klabu bingwa barani Afrika ni wananchi Young Africans na Azam FC. Kila mmoja anatazama timu ambazo zimepangwa nazo, huku Young Africans wakipewa nafasi kubwa ya kuweza kuvuka kwenda hatua inayofuata kutokana na aina ya klabu ya VitalO ya Burundi na ubora wake ambayo iko chini za sana kwa Young Africans ya ubora. Yanga ina ubora mkubwa zaidi ya VitalO, lakini sio kitu cha kudharau, bali ni kwenda kuwa makini zaidi kuuendea huo mchezo. Lakini Azam FC bado watu hawana matumaini na Azam FC kunako michuano ambayo huwa wanachoka. Watu wameshazungumza kwamba mwisho wa Azam FC itakuwa ni dhidi ya Pyramid ya Misri, ambapo kwa APR watu wanaweza kutazama kama Azam anaweza akapita kwenda hatua inayofuata, lakini mwendo ataenda kumalizia dhidi ya Pyramid ya Misri ambayo Fiston Kalala Mayele, mchezaji wa zamani wa Young Africans, ndio anakipiga huko, kwa sababu Azam FC wamekwisha kushiriki michuano hii na mara nyingi zaidi walikuwa wakiishia hatua ya awali, hivyo watu wengi wamepoteza imani na Azam FC kwa kiasi kikubwa zaidi. Lakini kwa sasa hivi Azam FC pia wanajidhatiti na kukitengeneza kikosi chao, huenda wakatu surprise kwa kile ambacho wataenda kukifanya. Yote ni kusubiri kuona mambo yatakavyokuwa. Ni mwezi wa 8 utaenda kuamua mambo yote hayo. Asante kwa kuichagua Mtanange TV kubwa zaidi. Usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.